Lakini papo hapo, hii ni fursa nzuri pia ya kufanya kazi zetu vizuri sana. Miaka ya nyuma ilikuwa ni lazima utumie vyombo vya habari ndiyo kitu cha taasisi yako kiufikie umma. Siku hizi unaweza ukachukua njia ya mkato, ukazungumza wewe mwenyewe, ukamrekodi afisa mtendaji wa taasisi yako au kiongozi au wananchi au wateja wako, ukatengeneza video clip, ukairusha, ukatengeneza ujumbe, ukaweka kwenye mitandao ya kijamii na ukafanya mambo mengi tu bila kutumia vile vyombo tulivyovizoea vya habari. Na wakati unafanya hivyo, kuna watu wengine nao wanakuja wanapindua vingine kabisa. Kwa hiyo ndio kawaida ilivyo. Ukifanya press conference zamani, waandishi wa habari ndio utakuwa unaanza kuwasubiri asubuhi ukifika. Kwanza jioni unasikiza redio, televisheni ambazo zimechukua ile habari. Asubuhi unajaribu kuchukua magazeti unakata, lakini siku hizi ni tofauti. Ukimaliza press conference, yani wakati unaagana na wageni wako pale, kuna mtu ameshakirusha kitu ulichokuwa unakizungumza. Akirusha vizuri, bahati yako; akirusha vibaya, amekurusha kwenye kazi kubwa. Unaweza wakati mwingine ukajuta kwa nini ulifanya ile press conference. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tumejikuta tunayo. Kwa maafisa uhusiano, maafisa wa mawasiliano, tunapaswa kuwa wabunifu na kutumia weledi zaidi katika kazi zetu ili tufaidike na uwepo wa hii teknolojia ya sasa badala ya kuumia. Na teknolojia hiyo sasa inaenda kuongeza akili mnemba.
Wizara na ninayoiongoza tutaendelea kutoa ushirikiano utakaohitajika katika kuenzi na kuifanya taaluma hii iwe mchango chanya kwa maendeleo ya taifa. Ndugu washiriki, uhusiano wa umma na mawasiliano ni miongoni mwa sekta zenye mchango mkubwa katika uchumi na maendeleo mapana ya taifa. Hivyo ni muhimu wanatasnia na wanataaluma kuongeza ubunifu, weledi na uwajibikaji ili jamii na taifa letu linufaike zaidi na uwepo wenu. Taifa hili linahitaji ninyi kuliko mnavyodhani. Taifa linahitaji kuimarisha mifumo ya mawasiliano katika kuhakikisha haki ya upatikanaji wa taarifa inazingatiwa kama ilivyoainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18. Kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano na kile tunachoita conveyance of technologies kumeboresha sana miundombinu ya mawasiliano kwa upande mmoja, lakini maendeleo hayo yameleta pia changamoto lukuki, hivyo kupelekea serikali na mashirika corporate world kuwahitaji maafisa mawasiliano ya wa kisasa zaidi ili kuimarisha zaidi uhusiano wa watu wake, na sioni namna bora ambapo serikali inaweza kuwa karibu na wananchi wake bila kuwa na maafisa uhusiano wa umma na mawasiliano. Ndugu washiriki, kipekee ningependa kuipongeza Bodi ya Ushauri ya PLST, wewe na Rais, kamati tendaji ya PLST pamoja na wanachama wote kwa kuthubutu kuandaa tuzo hizi za umahiri ambazo naamini zikiendelea kutolewa kila mwaka zitasaidia kukuza vipaji na kuwatia moyo wanataaluma wanaofanya kazi zao vizuri na kuwafanya wale wanaolegalega kujipanga na kufanya vizuri zaidi miaka ijayo. Hata hivyo, ni vyema mkatambua kuwa kutoa tuzo ni jambo moja, lakini kuhakikisha tuzo hizo zinatolewa kwa haki na kwa kufuata misingi na vigezo vilivyowekwa ni jambo lingine. Na wasihi muhakikishe kwamba tuzo hizo zinazotolewa na kufuata misingi na taratibu mlizojiwekea ili zisije kuleta malalamiko miongoni mwenu, hasa kuhusu uwezekano wa mtu kupendelewa ama kuonewa. Ndugu washiriki, najua mchakato wa utoaji wa tuzo sio jambo rahisi sana. Yawezekana ukawa na changamoto nyingi, hasa wakati wa kufanya uchambuzi. Huwa kunaweza kujitokeza wanaodhani hawajatendewa haki na wengine kudhani wamenyimwa fursa ya kuonekana. Na kwa kuwa ninyi sio malaika, ni vizuri mkaweka utaratibu mahususi endapo changamoto kama hizo zinajitokeza kwa kuzingatia vigezo, maadili, weledi na taaluma. Ningependa kuzipongeza taasisi na mashirika yote yaliyoshiriki katika tuzo hizi, maana kushiriki Jambo moja na kushinda ni jambo lingine, na wahenga wanasema kila penye nia pana njia. Ipo siku wote mtakuja kushinda. Nimefarijika kuona kwamba sio tu mnatoa tuzo kwa ajili ya wanataaluma, bali hata mashirika na taasisi waliofanya vizuri, kwa maana ya kuwa na ukaribu na vyombo vya habari na taasisi zinazojishughulisha na utatuzi wa changamoto za kijamii na kuweka miundombinu muhimu kwa vitengo na idara za mawasiliano na uhusiano na umma. Naamini tuzo hizi mbali na kuwapa motisha wanataaluma zitasaidia taasisi mbalimbali nchini kuwa na mipango endelevu kwa ajili ya umma na kuboresha vitengo ama idara ya mawasiliano ya umma. Ndugu washiriki, mapema mwezi uliopita nimetaarifiwa kwamba PRST kwa kushirikiana na TAGCO mlileta mapendekezo ya sheria ya kusimamia taaluma ya uhusiano wa umma na mawasiliano, yani Public Relations and Communication Management Bill, na nimemsikia mwenyekiti wa PRST akiipongeza wizara kwa namna inavyoendelea kulishughulikia swala hili.
Meza ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila inaweka tofauti ajenda hizi
Mwisho, naomba niwasihi wote watakaokosa tuzo mwaka huu ni kwa sababu hatuwezi kushinda wote kwa pamoja, lakini ukikosa mwaka huu usife moyo, pengine ya kwako itakuwa kubwa zaidi mwakani. Sasa naomba niseme niko tayari kufanya kazi niliyoombwa ya kutoa tuzo kwa washindi.